Mchungaji, simama, paza sauti, nifunike kwa damu ya Yesu. Na chakula. Unaweza na nini? Chakula. Chakula ni nini? Kwa nini Mungu anasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo? Yaani pale tunapotokea ndipo panapoanza kufungua mlango wa maisha yangu. Haleluya. Yaani maisha yangu hayataletwa kwa sababu naombewa, bali maisha yangu yatakuja kutokana na ninakotokea. Amen. Kwa hiyo ardhi inatambua wewe ni nani au ule maisha namna ardhi najua. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, cha kwanza nitabariki uzao wa tumbo lako, maungio ya ng'ombe na kila ukifanyacho. Alafu tutaanzia pale unapotokea, uanze kubarikiwa hapo ulipokaa. Ukitembea baraka, lakini mazingira anayoyatafuta Mungu, anatafuta mazingira ya kutukuzwa, anatafuta mazingira ya yeye kuwepo nasi. Ndio maana Musa anasema sitatoka hapa kama wingu lako halitaenda nasi. Manake wingu la Bwana ninaenda kuolewa kwa akina mama fulani, siondoki kwenye nyumba yetu mpaka waniage, wanipe zawadi, wanisindikize, wakanikabidhi kimadhabahu. Peke yangu siendi mwenyewe, lazima ukoo na kijiji kizima kikae kikubaliane, mtoto fulani anaolewa, lazima tusapoti huo ukoo. Haleluya. Asiondoke kwenye ardhi yetu na shida, tumwandalie. Siku hizi kuna mpaka kapu la mama linabeba kama unaweka sufuria, lakini anasema ni kapu la mama. Ndani ya hilo kapu, maana yake wanampa uwezo, wanampa kibali cha kwenda kula na kunywa. Chukua hii chupa ya chai, mume wako akija, sijui mfanyeje, chukua hii sufuria moja mbili tatu, sijui chukua nazi. Kuna maneno yanaongelewa pale, yale maneno yanaandikwa pale. Nisomee Kumbukumbu la Torati. Ardhi haiwezi kuondoka bila madhabahu. Twende. Haina Sura 9.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Kila mtu aseme hilo neno.
Kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Sema kwa sauti.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Eti mama, unafikiri ni nchi gani? Kwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana. Kuna tofauti ya mke mwema na mke mwenye hekima. Ukimtaka mke wa mali, lazima umtafute mama mwenye hekima, sio mwema. Nirudie Mithali 19:14.
14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara.
Yes. Basi kila mtu aseme kukaa na mali, sema ni busara. Umepata point? Mke wa mtumishi ni mwema, apata kitu chema, lakini mwanamke anayetaka uwe na mali lazima awe na busara kukushinda wewe. Amen. Narudia, yaani kama mama mchungaji yeye amekuja kwangu kwa sababu anakuja kuomba, sawa. Biblia inasema mtu mke mwema atoka kwa nani? Kwa Bwana. Yule pale ni mwema, ila pamoja na mwema lazima busara ya mali iwepo ndani yake. Asipokuwa na busara ya kumiliki mali, yale mali hayataleta marafiki, yale mali yataleta maadui. Sio kama unasikia?
Amen.
Yale mali hayataleta watu, bali mafanikio yetu yata Za mambo mengine ni nini? Una nini wewe? Mimi ni boss. Mwingine hana hata mwili, lakini ana roho ya kufukuza, ana roho ya kutoa. Kama unataka mali, kuna mali anasema katika nchi akupayo Bwana usijifunze. Tupe hiyo point. Bwana, naomba busara. Bwana, naomba busara. Sema tena. Bwana, naomba busara. Naomba mume wangu amiliki mali. Naomba mume wangu amiliki mali. Kizazi chetu kiwe na mali. Kizazi chetu kiwe na mali. Naomba busara. Naomba busara. Naomba busara. Omba wema. Lakini kama unataka kuolewa na mwanamume mwenye hela, omba busara. Kwanza. Lazima kuwe na wema na nini? Sio mwanaume. Ni mwanamke. Haona nini? Wema na busara. Maana wema unamleta mtumishi. Busara inakupa uwezo wa kuishi na kila mtu. Ukikosa busara kwenye ardhi ni ya kwanza kukukataa. Maana mwanamke haoi, mwanamke analetwa. Kwa hiyo unapopelekwa uende na busara, usiende na ujeuri wako na ubabe, kwa sababu ile ardhi haitaki kutawaliwa, inataka itawale. Kama umenielewa barikiwa. Kama hujanielewa lala. Kuna mtu anataka utajiri? Unataka wema, unataka busara? Vyote. Kuna siku mume wako atakuwa mtumishi na wema utafanya kazi. Usifikiri tu ni busara kwa sababu ya hela. Hivi vitu viwili vimepewa kwa wanawake. Wema, hata kama leo haeleweki katika imani, sio uliyemleta duniani. Saa ya Bwana ikifika, hamtaingia kaburini bila kuwa mtumishi. Kwa kuna saa hauko kwenye biashara, hauko kwenye, jamani, ili wa mtumishi mwema, ili wa katikati ya